Dhiki na kero ambazo ni za ndoa. Lakini ukimwona mtu pamoja na kero zote za ndoa, pamoja na dhiki zote za ndoa na taabu, labda yuapelekwa mbio na mkewe, ama kazi hana, lakini yule mke hamwachi, mpaka wajiuliza yule mbona yuataabika namna ile, amejiona kazi hana, mambo yameharibika, si amregeshe mtoto wa watu kwao, lakini mwenyewe anaye, yuapanda naye na kushuka naye. Ukimwona mtu ameshikilia pamoja na matatizo anayomfika ya ndoa, basi ujue huyu mtu anaujua ule umuhimu wa ndoa na anajua ule uzito wa ndoa. Ni kama vile tunavyopiga mfano kwamba mkono wako ukinajisika huwa waenda kuufanya nini? Enda kuosha, wausafisha, waendelea kuutumia, haukati ukauondoa. Ndio mfano wa ile ndoa. Mambo yakiwa mepesi ni hapo hapo, na mambo yakiwa mazito pia ni hapo hapo. Na kadri unavyoweza kustahimilia matatizo, ndio kadri ambavyo waonesha wewe wajua ule umuhimu wa ndoa.